Siku ya Januari 29, 2022 nilitumia muda wangu mwingi kukamilisha matini zangu juu ya kabila la Wajita, hususani utani baina yao katika familia, koo na koo, na hata kati ya Wajita na makabila mengine. Katika kazi hizo nilipata maswali mengi ambayo niliyajibu. Mojawapo ya swali lilikuwa, je, kuna utani wa koo na koo na familia na familia? Wengi walikuwa wakifahamu utani ule wa kabila moja na lingine tu. Niliwajibu kuwa utani upo katika madaraja makubwa matatu: utani wa ndani ya familia, mathalani babu na mjukuu, bibi na mjukuu wake, na hata mtoto na mjomba na shangazi. Hii pia hubadilika kulingana na kabila moja kwenda lingine. Hatua ya pili ya utani ni kati ya ukoo na ukoo. Katika kabila moja kuna koo nyingi, hivyo ni jambo la kawaida ukoo huu kuutania ukoo ule. Hatua ya tatu ni utani wa kabila na kabila, ambao huu unafahamika na wengi. Nadhani msikilizaji wangu tupo pamoja. Kwa kuwa Wakwere ni watani wa Wapogoro, leo hii ngoja nitoe mfano hai kutoka kwa hawa ndugu zake Jakaya Mrisho Kikwete ili kufafanua hili kwa kina. Natoa mfano ambao watani walitaniana hadi mmoja kuvunjika meno na shauri kupelekwa mahakamani. Haya yalitokea wakati wa Tanganyika kabla ya uhuru.
Usidhani nyongo sina Yesu ibapulika, usidhani nyongo sina Yesu ibapulika. Usidhani nyongo sina Yesu ibapulika, usidhani nyongo sina Yesu ibapulika. Utendayo nayaona, lakini nayalimbika. Utendayo nayaona, lakini nayalimbika. Kuna siku iso jina zamu yako itafika, kuna siku iso jina zamu yako itafika. Kuna siku iso jina zamu yako itafika, kuna siku iso jina zamu yako itafika. Siku yako iko mwanangu, nimekuwekea, utakogeuka upepo usije kulia. Siku yako iko mwanangu, nimekuwekea, utakogeuka upepo usije kulia.
Kulingana na mila za Wakwere, pale panapofanyika ndoa ya Wagongo, yani watani, huwa hakuna posa inayotolewa. Ikiwa mtu atadiriki kulipa posa, wahusika hao huaminika kufariki au kutopata watoto katika ndoa yao. Wagongo wanatakiwa kufanya ni kutoa kijiti au jani, yani ujani tu mmoja. Hiyo ndiyo mahari, sio pesa wala kitu kingine cha thamani. Kwa mujibu wa mila za Wakwere, ndoa hii ina heshima kubwa kuliko nyingine zote. Japokuwa sasa pesa imetamalaki, baadhi ya Wakwere bado wanatumia njia hii kwa kuwa ni sehemu ya mila zao. MwAnA kWeTu hupata mke kwa kutoa jani au kijiti tu, ili mradi afahamu ukoo wake na koo zenye utani huo. MwAnA kWeTu wa Mbagala, ningekuwa Mkwere, ningezengeazengea binti moja wa Jakaya Kikwete na jani kijiti mkononi mwangu na kwenda kuchukua jiko. Wangekataa, balaa lake wanalifahamu.
Mito utaitafuna usirarue na shuka. Mito utaitafuna usirarue na shuka. Mito utaitafuna usirarue na shuka. Siku yako iko mwanangu, Nimekuwekea, utakogeuka upepo usije kulia. Siku yako iko mwanangu tu nimekuwekea, utakogeuka upepo usije kulia.
Msikilizaji wangu, ngoja nikusimulie kisa hiki cha kweli kabisa. Mwaka 1944 katika eneo la Msoga kulikuwa na ngoma za Wabindu. Ndugu mmoja ajulikanaye kama Mbonde Lunema ambaye alikuwa Mvibindu, ukoo wa jamii ya Wakwere. Alikuwa kolo huyu, kiongozi wa familia anayesimamia mambo ya koo chini ya chifu. Huyu alikuwa mjomba wa chifu. Bonde Lunema Kolo alikuwa katika ngoma moja. Huyu alikuwa mjomba wa chifu. Mbonde Lunema Kolo alikuwepo katika ngoma hiyo akiwa amekaa katika kitanda chake kizuri akifuatilia mirindimo ya ngoma huku mabinti wa Kikwere wakinengua. Alikuwa amevalia kilemba maridadi kichwani. Ngoma ilipoendelea, Makina Msisi aliwasili. Alimfuata Mbonde Lunema Kolo huyu na kumwambia, kwa kuwa nimefika hapa mimi ndiye mmiliki wa ngoma hii, ambaye pia mimi ni mjomba wako. Unawajibika kunipisha kwenye kitanda hicho. Lazima ujifunze tabia njema. Ondoa kilemba chako. Kila unaponiona unawajibika kukivua. Wewe ni mjinga kabisa, wewe ni hanithi, ondoka hapa mbwa we. Bonde Lunema Kolo alichukizwa mno na maneno haya, akakasirika mno. Hata hivyo, Makina Musisi aliendelea kumtukana na hata kujaribu kumvua kilemba chake. Bonde Lunema alibaki kimya akiwa amekaa pale pale kitandani. Ugomvi ukaendelea. MwAnA kWeTu, kumbuka kuwa ngoma ilikuwa inaendelea kulilima, mabinti wa Kikwere wakiendelea kunengua. Kwa kuwa Mbonde Lunema alikuwa mzee na hakuwa na nguvu za kutosha, alipigwa mwereka na aliangushwa chini na kuvunjika meno yake yote mawili ya mbele. Tukio hili lilimwaibisha sana.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Baadhi yenu mtakumbuka safari moja jamaa wa Kenya wakina Tom Mboya hawa walikuwa wana mashtaka, walishtakiwa. Tukasema tuwasaidie hapa, tuwasaidieje hawa? Tufunge. Tukaiomba nchi nzima kufunga siku hiyo, tufunge. Tukafunga. Tukafunga siku hiyo, baada kula. Na siku hiyo ya kufunga tuna mkutano Bagamoyo. Tumekwenda Bagamoyo kwenye mkutano. Saa kama hizi tumeanza mkutano. Tumeshaanza mkutano saa kama hizi. Tumeendelea mpaka labda saa 12 au kabla ya saa 12. Kabla ya saa 12 tumemaliza mkutano. Tumekwenda kwa mzee Mohamed Ramia marehemu. Tumekwenda kwake, ndipo tulipofikia pale. Niambia mzee, shekhe, una afro? Akaniambia kwa nini unataka? Nikasema kichwa kinaniuma kweli kweli. Ya kichwa kinaniuma sana, nipatie afro. Akaniambia afro ipo lakini huna haraka, hebu subiri kwanza. Tukasubiri mpaka saa za kufuturu zikafika. Tukafuturu vizuri tukesha. Akaniambia bado unataka afro? Nikamwambia hapana, kichwa kilikuwa hakiniumi, kumbe kichwa kinaniuma kile kwa sababu ya njaa.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Twakupongeza.
Hapo hapo alifungua shauri na kulipeleka mahakamani dhidi ya mtani wake ndani ya kabila lao. Shauri lilifikishwa katika mahakama ya mwanzo Msoga baada ya kusajiliwa.
Makina Musisi aliitwa na alifika mahakamani mbele ya hakimu wa mahakama ya mwanzo Msoga. Shauri lilisikilizwa. Makina Musisi alisema kuwa Mbonde Lunema amechanganyikiwa, meno yake yalimtoka kwa sababu ya ujinga wake, hakuwa na heshima kwake. Anasema yeye ambaye ni mgongo wake na mkuu wake, yeye ni mtumwa kwake. Anasema anaweza kumfanya lolote kulingana na ugongo wetu, yani kulingana na utani wao. Hapa mheshimiwa hakimu anakupotezea muda tu kuja kulishtaki shauri hili mbele yako. MwAnA kWeTu, kumbuka kuwa kesi ilikuwa mezani mwa hakimu na Makina Musisi alikuwa amekabiliwa na kesi ya jinai ya kumpiga mtu na kumsababishia madhara, huku meno yake ya mbele yakikongoroka. Hakimu wa mahakama ya mwanzo Msoga alirejea sheria za kimila za Wakwere na utamaduni wao. Alisikiliza pande zote mbili za mashahidi, kisha akawapa nafasi wazee wa baraza waliokuwa na uelewa wa sheria za kimila. Kwa bahati nzuri, hakimu naye alikuwa na uelewa wa mila za Wakwere kutokana na umri na uzoefu wake. Jina lake hakimu huyu alikuwa anaitwa Mrisho Kikwete. Baada ya kusikiliza wazee wa baraza, hakimu Mrisho Kikwete aliamua kulitupilia mbali shauri hili, akizingatia kuwa ulikuwa ni utani wa koo. Tatizo lilikuwa kwa aliyetaniwa tu, yaani Mbonde Lunema. Haya ni mambo ya Wakwere enzi hizo, mwaka 1944.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Kwa hapa wananong'ona nong'ona, na wengine mama pale anasema kina mama mbele. Bana, dunia hii Mwenyezi Mungu alivyoiumba ni kwamba kuna viwili viwili, kuna mbele na nyuma, kuna kulia na kushoto, kuna chini na juu. Ukishasema wewe unataka kuwa mbele, unamtaka mwenzako awe nyuma. Sasa mimi siwezi kuja hapa kina mama niwasaidieni, niwaungeni mkono katika jitihada yenu ya kuwa mbele na kuwaweka wanaume nyuma. Mimi napata tabu sana.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Ugonjwa wanitatiza mwenzenu, nipo tabuni. Ugonjwa wanitatiza mwenzenu, nipo tabuni. Waganga nimemaliza pembe zote ulimwenguni. Waganga nimemaliza pembe zote ulimwenguni.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Msikilizaji wangu, hoja ya msingi leo hii ni kuthibitisha kuwa katika makabila ya Kiafrika kuna utani wa koo na koo, yaani familia na familia, kama ilivyo katika kesi iliyotolewa uamuzi na hakimu Mrisho Kikwete mwaka 1944 katika mahakama ya mwanzo Msoga. MwAnA kWeTu, tambua kuwa haya yanathibitishwa na Profesa Tigiti Sengo katika mojawapo ya maandiko yake kuhusu utani wa ndani ya kabila la Wakwere.
Huku Profesa Sengo mwaka 1972 alitembelea mahakama ya mwanzo Busoga, wakati huo ni Bagamoyo, sasa Chalinze, na kukutana na hakimu wa mahakama hiyo anayejulikana kama Bakari Mgweno ambaye alishuhudia kesi hiyo. Tigiti Sengo wakati huo akiwa mwanafunzi alipewa nakala ya hukumu hiyo. MwAnA kWeTu upo? MwAnA kWeTu anaweka kalamu yake chini kwa swali moja tu. Je, Hakimu Mrisho Kikwete ni baba wa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ambaye aliwahi kuwa rais wa awamu ya 4 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Kuacha na swali hilo, jina langu ni Adeladius Makwega, ninakutakia siku njema.
Niepushie Mola wangu maradhi haya Mwenyezi, niepushie Mola wangu maradhi haya Mwenyezi. Nateseka peke yangu sina hata pumzi, nateseka peke yangu sitoi hata pumzi.
Niepushie Mola wangu maradhi haya Mwenyezi, niepushie Mola wangu maradhi haya Mwenyezi. Yananisibu wenzangu sitoi hata pumzi, yananisibu wenzangu sitoi hata
Yananisibu wenzangu, nateseka peke yangu, yananisibu wenzangu, nateseka peke yangu, sina hata mtetezi.
sitoi hata sitoi hata sitoi hata sitoi hata sitoi hata
Yananisibu wenzangu, nateseka peke yangu, sina hata mtetezi, nateseka peke yangu.
sitoi hata sitoi hata sitoi hata. Wewe Biboi, wewe Biboi, masikini masikini, roho yangu nipe.
Niepushie maradhi haya ewe Mola Mwenyezi, nateseka peke yangu,